Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelewa kwamba kilimo kwanza ilipambana na tabia na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, mwaka juzi tulikuwa na mvua ya kutosha, maghala yetu yalifurika kwa chakula, lakini mwaka jana tumeona upungufu wa mvua, lakini hafi Mtanzania kutokana na tatizo la njaa. Kwa hivyo rais wetu aliona mbali kuona kwamba ni lazima ahakikishe kwamba swala la njaa inakuwa historia katika nchi yetu, ndipo sasa na mikakati mingine kwa awamu zinazofuata za Chama cha Mapinduzi kutawala, na hakika itatawala, itaamua sasa iendelee na kipi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kuchangia kwenye changamoto zinazokabili walimu wanapopangwa maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza kamati hasa kwa pale ambapo imeona kwamba kuna haja ya kuweka posho maalum kwa ajili ya walimu wanaopangwa maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya sababu ambazo inafanya elimu iwe duni sana katika mazingira ya vijijini ni pale ambapo walimu wanakuwa katika mazingira magumu. Fikiria mwalimu kijana mdogo anapangwa vijijini, mahala ambapo hakuna umeme, hakuna mtandao wala mawasiliano, hakuna huduma muhimu, lakini mwalimu huyu unategemea akae pale na aweze kuwafundisha wanafunzi na elimu ile ikaboreka. Si jambo ambalo linawezekana kwa urahisi. Lakini basi naiomba serikali kwa jinsi ambavyo kamati yetu imeshauri iweze kuhakikisha kwamba inatoa posho maalum, na si posho tu Mheshimiwa Mwenyekiti, bali vile vile iweze kufikiria jinsi ambavyo itawapa refresher courses walimu hawa wanaopelekwa maeneo ya vijijini. Hii itawasaidia sana pia kujiona kwamba wamethaminiwa, na pia itawapunguzia maisha magumu ya mazingira yale ambayo wanaishi vijijini, lakini vile vile wataweza wataboresha taaluma zao kwa jinsi ambavyo watakuwa wamepelekwa katika courses hizo, na hatimaye itakuwa manufaa pia kwa watoto wetu waweze kuweza kusoma kwa amani na waweze kufanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la VETA, kamati imetoa ushauri kwamba iboreshe VETA kadri inavyoona, na mimi naungana nayo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini si VETA peke yake Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunalo tatizo la ajira katika nchi yetu, na njia pekee ya kukabiliana na tatizo la ajira ambalo ni janga la dunia, sio janga la taifa, ni jinsi ambavyo tutaweza kuwatoa wahitimu wetu kutoka VETA, lakini vile vile kutoka vyuo vikuu vyote, wale ambao watakuwa wanahitimu waweze kutayarishwa kwa namna ya kujiajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ndio njia pekee tu ya kuweza kukabiliana na tatizo la ajira. Na nichukue fursa hii kukipongeza Chuo Kikuu Mzumbe ambacho nadhani kama nakumbuka walishaendesha kongamano la kujaribu kushawishi vyuo vikuu katika nchi yetu viweze kuwatoa wahitimu ambao wataweza watakapohitimu sio tu wawe wametayarishwa kwa ajili ya elimu ya kwenda kuajiriwa maofisini, bali kwa namna ambayo wataweza kujiajiri pale ambapo watakwenda kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utoaji wa fedha za miradi. Nitoe masikitiko yangu pia kuona kwamba, na hasa nikizingatia kwamba mimi nawakilisha bunge letu kwenye baraza la Chuo Kikuu Mzumbe, inasikitisha kuona kwamba fedha zile zinazotolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika vyuo vikuu vyetu hususan Chuo Kikuu cha Mzumbe milioni 850 haikutolewa hata senti moja ilipofikia Machi mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inasikitisha kwa sababu tunatarajia kuboresha vyuo vikuu, lakini vile vile vyuo hivi vionekane bora kwa kutekeleza miradi ya maendeleo. Kama mtakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na matatizo na changamoto nyingi zilizotokana na vyuo vikuu vyetu kugoma na mambo kama hayo, lakini Chuo Kikuu Mzumbe katika historia ya nchi yetu haikuweza kugoma hata siku moja. Haina maana haikuwa na changamoto, bali ni kutokana na utawala bora na pia kukabiliana na matatizo yanayojitokeza ili kuweza kuhakikisha kwamba chuo hicho kinakuwa stable na kinaweza kuhimili matatizo. Na kwa hivyo nashauri serikali iweze kuona ni namna gani kiasi kile kilichopangwa kwa ajili ya vyuo vyetu hususan Chuo Kikuu Mzumbe kiweze kufikishwa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nizungumzie kidogo kuhusu ukaguzi wa elimu. Mimi nafikiri ukaguzi ni jambo moja, lakini kufanyia kazi ama kutekeleza yale yanayotokana na ukaguzi wa elimu ni jambo la pili. Na kwa hivyo nashauri kwamba ukaguzi unavyofanyika na jinsi kamati ilivyoshauri kwamba kuwe na chombo mahususi kuhakikisha kwamba ukaguzi unaboreshwa kulingana na jinsi ambavyo sasa hivi ipo haijawa kamilifu vizuri. Naamini kutokana na tafiti za ukaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndipo tutaweza kuboresha elimu yetu. Katika tafiti za ukaguzi tutaona mapungufu yaliyopo, matatizo yaliyopo, mafanikio yaliyopo, na kutokana na hayo ambayo yatakuwa yameonekana ndipo tutaweza kuona ni namna gani kutokana na ukaguzi wetu huo tuweze kuboresha elimu ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kuhusu kukosekana kwa vyuo vya VETA huko mkoani kwetu Manyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Manyara umegawanywa kutoka mkoa wa Arusha, na kama tunavyoelewa, unapogawa mkoa mpya kutoka mkoa mwingine kuna tabia ya kusahau maendeleo ya mkoa ule mpya ambao unaanzishwa. Ninasikitika kuona kwamba sisi tumesahauliwa katika vipaumbele vyote, hasa kuanzisha vyuo vya VETA ambavyo vitaweza kusukuma ajira ya vijana wetu na hasa kuboresha mazingira ya vijana wetu kujiajiri. Ninaishauri serikali itizame mkoa wetu wa Manyara kuona ni namna gani inaweza kutuanzishia vyuo vya VETA vya kutosheleza, kwa sababu tunaamini kwamba hii ndiyo njia pekee ya kuendeleza ajira ya vijana na kuondokana na ajira pungufu hapa nchini mwetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti,